Mimi ni mdau na mpenzi wa soka, hivyo niko mbele yako kwa ajili ya kutoa hamasa na motisha kuelekea mechi ya Simba Sports Club ya kimataifa dhidi ya Al Masry itakayochezwa Benjamin Mkapa, Dar es Salaam. Nikiwa kama mkurugenzi wa kampuni ya ujenzi, natoa ahadi nikiwa kama mdau na mpenda soka na kijana ambaye na sapoti jitihada na sapoti ya rais wetu wa Jamhuri ya Muungano Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan. Amekuwa akitoa motisha na hamasa kwa kutoa bonus kila goli na kila hatua ya michezo amekuwa akiongeza zaidi na zaidi na zaidi. Hivyo nikiwa kama kijana mpenda soka na mdau ambaye naunga mkono jitihada za Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan, na mimi ninatoa ofa kwa mchezaji atakayefunga goli la kuivusha timu yetu ya Simba Sports Club kutoka hatua ya robo fainali kwenda hatua ya nusu fainali. Tamkaribisha ofisini, tamjengea nyumba yake bure. Mchezaji yoyote atakayefunga goli la kuivusha Simba kwenda nusu fainali, MJ Construction Company Limited inatoa ofa ya kumjengea nyumba yake bure ndani ya Tanzania. Tutamjengea bure, yeye ata provide material tu. Ujenzi wake kutokea kuanzia ramani mpaka tunakamilisha nyumba yake tutagharamika sisi wenyewe. Na nazungumza haya kama mdau na mpenzi wa soka, lakini pia nikiunga jitihada za rais na nikiamini kabisa Simba itafanya vizuri, watapambana kuliwakilisha taifa. Kwa hata mimi naamini kabisa watatupa ushindi na watalifurahisha taifa. Na mimi niko hapa kwa ajili ya kutimiza ahadi yangu. Baada ya mechi nadhani tutakutana tena kuzungumza kwa ajili ya kuangalia ni mchezaji gani ambaye atakuwa amepata bahati hiyo ya kutuvusha kutoka robo fainali kwenda nusu fainali, na sisi tutakuwa tayari kumjengea nyumba yake kama vile ambavyo tumeahidi. Asanteni sana.
Maswali?
Okay. Kwanza hongera sana kwa sababu naona kuna kampuni nyingi zinajihusisha na masuala ya ujenzi hapa.
Asante sana.
Nimeshuhudia sehemu kadhaa ambazo zinakuwa kimakazi, hususani Goba.
Ndio. Ndio.
Kuna ujenzi sana unaendelea kuwa, kuna makampuni kama yenyewe waga ni kama wasaidizi. Mtu analeta labda proposal ya nyumba yake, anakabidhi baadhi ya fedha kadhaa, naisimamisha mpaka ifike kwenye level fulani, namkabidhi. So mimi nilikuwa nataka kujua huyo mchezaji ambaye labda amesema labda pengine akiweza kushinda au kufuzu au kufunga lile goli na kumpatia hiyo zawadi na nini, itakuwa ni katika hili eneo la Goba tu au ni hata ikatokea labda anaishi Temeke au wapi mtamfanyia hiyo huduma?
Yeah, sisi tutamfanyia huduma ndani ya Tanzania. Kwa hata kama atasema anahitaji kujenga Mwanza, sisi tutaenda kumjengea Mwanza.
Okay.
Kama atataka kujenga Dar es Salaam, tutamjengea Dar es Salaam. Kama atataka kwenda kujenga Dodoma, tutaenda kumjengea Dodoma.
Okay.
Ili mradi iwe ndani ya Tanzania.
Okay.
Sawa, hapo hapo labda pengine mtu anaweza kajiuliza, amesema utamjengea, yani umesema materials nini, kila kitu ni juu yake, si ndio?
Ndio. Ndio.
Kwa maana hiyo kwamba nyie kama kampuni mpaka hao vibarua sijui na nini na nini, kila kitu ni juu yenu,
Ndio. Ndio. Kuhusu vibarua, mafundi, hiyo yote itakuwa juu yetu. Na ndio maana nikasema hili ni jambo kubwa sana ambalo linaenda kutengeneza historia ya nchi yetu. Na nikiamini kabisa kama kijana mpenda soka na kijana ambaye ninapambana na kufurahia kuona soka letu likikua, ndio maana nimeleta chachu hiyo ya kusema nitasupport kwa kugharamikia kujenga nyumba yake mpaka ikakamilika. Kwa kuhusu vibarua na kila kitu, hiyo itakuwa ni juu yetu sisi.
haijalishi ramani ya aina gani, hata akileta gorofa nyie mko tayari kumjengea.
Ya, ili mradi ni nyumba ya makazi, isiwe hoteli, ili mradi iwe nyumba ya makazi.
Okay.
Ndio.
Sawa sawa, hizi ahadi zinatolewa na mwisho wa siku zinakuja kuishia juu kwa juu. Labda pengine mtu kwa mfano labda let's say tuseme club ya Simba endapo itakapoona hii interview, labda pengine wewe wanakupataje?
Ndio. Ndio.
Kwa sababu mambo yanaweza kaishia mitandaoni na mwisho wa siku tunaweza tusione. Labda kwa mfano umetoa hii ahadi na kweli ikafanikiwa, mchezaji akafanikisha timu hiyo timu ya Simba kufuzu, wewe wanakupataje?
Ndio. Ndio.
Mimi napatikana Dar es Salaam, Goba, jengo la Simba Oil. Ndio ofisi yangu, ofisi yetu ilipo.
Okay.
Ndio. Kwa hiyo naamini kama ahadi hii itatimia, basi nitaukaribisha uongozi wa Simba Sports Club endapo wataona klipu hii na endapo mchezaji huyo atafanikiwa kuona klipu hizi na akawa yeye ndo amekuwa mchezaji nyota wa kupata bahati hii, basi tunamkaribisha ofisini na tutawaalika kuja kushuhudia mazungumzo yetu baina yetu sisi na yeye.
Sawa. Una pengine mtu anaweza kusema huyu jamaa ameamua kutoa ahadi hii kwenye vyombo vya habari akiwa na imani kwamba Simba haiwezi kufanikisha kufuzu.
Ndio. Ndio.
Ndio maana umekuwa na jeuri hiyo.
Hapana. Hapana. Sijapata jeuri hiyo kwa sababu nikiamini Simba haiwezi kufuzu. Naamini Simba inaweza kufuzu na ndio maana natoa motisha ili pia wachezaji wapambane kuhakikisha wanavuka. Tumeshuhudia Simba mara nyingi kwenye mechi za maamuzi, hasa ikiwa Benjamin Mkapa ikipata ushindi mnono. Nakumbuka tulimfunga Kaizer Chiefs, kama sio Kaizer Chiefs, Orlando Pirates hapa 3-0.
Kaizer.
Kaizer Chiefs, yes. Tulimfunga 3-0 hapa kwa Mkapa. Ilikuwa ni mechi ya maamuzi. Ila tu ndo hivyo, haikuwa bahati, wao kule nyumbani walitufunga 4, hatukuweza kufanikiwa kufuzu. Kwa naamini kabisa Al Masry ni timu ya kawaida sana mbele ya Simba Sports Club. Kwa naamini kabisa hapa Benjamin Mkapa Simba itaenda kufanya maajabu na kuleta heshima kwa taifa letu.
Sawa, nyie MJ ni mashabiki wa Simba au tuseme ni au ni uzalendo?
Mnaleta ni uzalendo
Kwa sababu najua leo Simba anaweza akafanikiwa akafuzu, kuna mwakani pia labda Yanga pia anaweza kufika kwenye hatua kama hizi.
Ndio. Ndio. Ndio.
Je, hizi hofa ambazo mmeanza kuzitoa itakuwa ni mwendelezo kwenye klabu zetu ambazo zipo kimataifa
Ndio.
kama ambavyo anavyofanya Mama Samia.
mama, au kwa sababu tu ya Simba tu nyinyi, kwa sababu ni mashabiki wa Simba?
Naam. Hapana. Sisi nadhani tutaendelea kutoa hamasa kama vile, na hata mwanzo nilisema mimi ni mdau na mpenzi wa soka. Hivyo ofa hizi haziwezi kuishia kwa klabu ya Simba peke yake. Kama mama ambavyo anafanya, anaibeba Yanga, anaibeba Simba, anaibeba timu ya taifa. Kwa hata sisi pia tutafanya hivyo kwa timu yetu ya Simba Sports Club kwa msimu huu, kwa sababu ndo timu pekee ambayo imebakia ikituwakilisha kimataifa. Lakini pia tutaendelea kufanya hivyo na zaidi na zaidi. Kuna mechi pia ya dabi ya Simba na Yanga inakuja. Kwa huenda pia mechi hiyo kuna ofa nyingine ikaja mbele yao. Ili mradi tu sisi tunataka kumuunga mkono Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kwa motisha ambayo amekuwa akifanya na kutoa kwa wachezaji na katika sekta ya michezo nchini Tanzania.
Sawa, thank.